Hicho kisu chako naomba uchome katika sehemu yangu ya tumbo. Chochote ambacho utakiona usiogope. Sawa?
Sawa.
Jamani, nimechoka. Yaani kuna siku ngumu, leo ni siku ngumu. Yaani kuna kuwa na siku ngumu, ila hii leo imetia fora. Nimechoka hoi.
Pole. Huo ndo malaya ulivyo. Leo unapata, kesho unakosa. Malaya ni mgumu.
Kweli malaya kula ushibe, kazi yako ngumu.
Kumbe ulikuwa hujui? Ndio ujue dada, malaya uko hivyo. Ila shoga yangu wewe una bahati. Tena unajua bahati. Ndio hivyo tu unaichezea bahati yako ndugu yangu.
Kwa sababu gani?
Una mwanaume mzuri, mwanaume anakutunza, mwanaume anakuhudumia, mkaka watu mstaarabu. Eh? Ila wewe umalaya uachi, kutwa na umalaya.
Wewe nani? Sasa katika wanaume na ule niwe mwanaume. Hata niwe na rahisi kuchetua siachi, upo hapo nyanya. Alafu yule mimi nisingemwendea kwa Karumanzila yule asingetulia. Umeelewa?
Umemloga?
Eh. Nimemwona tulia, mimi nimemloga.
Sasa kwa nini umemloga mkaka watu alafu uko busy bado uko na umalaya?
My dear, hata aje Obama hapo kuchetua siachi. Upo hapo nyanya.
Ndio uvumilie kuchunda, maana hujachunda bado, utachunda hatari. Kwenye umalaya ndugu yangu nikwambie, kupata ni kudogo kuliko kukosa. Kwa hiyo ndio uvumilie, umeamua kuwa malaya, ndio wewe malaya uvumilie.
Tulale mpenzi wangu, tumechoka mno.
Pole sana Shem.
Asante sana shemeji.
Vipi kwa sasa unaendeleaje?
Kusema kweli namshukuru Mungu kwa sasa naendelea vizuri. Vipi mama wangu yuko wapi? Mbona umekuja mwenyewe?
By the way, mama wa jambo.
Ila kwa bahati mbaya mimi nimekuja peke yangu, sijaja na mama.
Unamaanisha umetoka mwenyewe nyumbani? Shem, mimi nampenda sana na nataka kumuoa, lakini
Yaani shemeji, nakusikitikia pia nakuonea sana huruma. Kila siku mimi nakwambia mama hakupendi. Nimeshakwambia mara ngapi mama hakupendi, wala hakufikirii, wala hana muda na wewe. Shemeji, lini utanielewa kwamba huyo mwanamke hakupendi? Kwa taarifa yako sasa nikwambie, huyo mama unayemfikiria wewe ukiwa hapa hospitali kitandani, huyo mama yuko zake bize na biashara zake za usiku.
Unamaanisha biashara gani?
Nini usichokielewa? Uelewi nini? We mpaka lini utakuwa hivyo? Fungua akili. Uelewi nini nikwambia mama yuko bize na biashara zake za usiku? Namaanisha kwamba anajiuza.
Hivi uko serious? Unamaanisha mama anajiuza?
Nitasema mpaka lini mimi? Ndiyo, namaanisha kwamba anajiuza.
Pole sana kaka.
Shukrani sana ndugu yangu.
Maana ndo nimeingia leo, sikuwepo kiufupi. Nilitoka, ila nimefika tu naambiwa bwana, kuna ndugu yako kapata majanga, rafiki yako kapata ajali.
Yeah, ni kweli.
Nini chanzo?
Of course nilikuwa navuka barabara. Bahati mbaya bwana bodaboda, si unajua akili zao. Ndio ikajikuta imetokea hivyo. Lakini namshukuru kwa sasa anaendelea vizuri sana. Ukiangalia na ukilinganisha na mwanzo nilienda pale hospitali, maana ilikuwa hata uwezo wa kuzungumza na mtu sina. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri. Na kila kitu kinaenda vizuri. Lakini kaka, kuna kitu kinanichanganya. Yaani kuna vitu kabisa naviona haviko sawa. Unajua wiki 2 zote ambazo nimekaa pale hospitali, mama hajaja kuniona hata mara moja.
Wiki 2 mama hajaja kukuona. Hapo unaweza ukasema ni changamoto, lakini kwa namna moja au nyingine ni mambo tu ya kimzunguko wa dunia. Ila mama ni msichana mpole sana, ni msichana mnyenyekevu, msikivu, na alikuwa anajali na anajitoa kwa kila kitu. Sasa kwa hiki ambacho anachokuja kuniambia, inabidi tukae chini tuangalie kuna changamoto gani nyuma yake.
Ni kweli, lakini kaka, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Mimi namwamini sana huyo mtoto, lakini maneno ambayo anazungumza rafiki yake ukichanganya na hili la kutokuja kuniona wiki 2 nzima, na nasikia yuko mtaani tu, kwa kweli yananikatisha sana tamaa.
Ya, ni sawa, kwa sababu hiyo ni sfia, ni mzunguko. Unaweza ukawa unajazwa kwenye mfumo, rafiki yake anakuja na kulisha maneno ili mradi apate nafasi tu ya yeye kuwa na wewe. Ila my brother, mom, she is a very humble. Ni mwanamke ambaye sijui nisemaje, nimpe nini? Maana kwa muda mchache ambao nimemuona ana kila kitu.
Ya, ni kweli. Nimekuelewa. Ili swala itabidi nifanyie kazi kwa makini sana.
Ni sahihi.
Yeah.
Maana hata watu wa dini pia wanasema
ndio,
wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele.
Na sisi hatutotikisika kamwe,
milele daima.
Karibu. Karibu Peter.
Mambo.
Poa mambo. Yeah, uko poa. Umechangamka.
Asante. Naona mambo sio mabaya.
Shemeji, karibu. Shemeji wewe. Karibu.
Lakini shemu una hatari wewe.
Shemeji tena wewe.
Hivi ulisema anarudi sasa hivi eh?
No, sidhani kama atarudi sasa hivi kwa sababu atakuwa kwenye mizunguko ya kazi zake.
Unajua nini shemeji? Mimi kuna swali nataka nikuulize.
Sawa.
Hivi mama ananipenda kweli?
Kwani unaonaje? Anakupenda?
Sasa mimi ndio maana nikakuuliza wewe. Niambie, ananipenda kweli?
Sidhani kama anakupenda.
Wewe niambie, anakupenda au hakupendi?
Hakupendi.
Na mimi simpendi.
Shemeji. Wewe tena.
Nakwambia, unajua tangu siku ile ulivyonipa yale maneno pale hospitali, kiukweli kabisa nimebadilika na mimi pia. Yaani mwanzo ilikuwa ukiniambia kwamba mama hakupendi, najisikia naumia. Lakini for this time ukiniambia kwamba mama hakupendi, yani najichukulia kawaida tu, ili mradi tu niwe nakuona wewe mbele yangu.
Kweli?
Alafu hivi ni kweli kama ulivyoniambia kwamba anafanya zile biashara za kujiuza?
Shehe, mimi nimekuja na shida ambayo inanitatiza. Na hiyo ndio inayozuia mambo yangu yote yasiende. Na hiyo shida ni Bi Mdashi ambaye ananizingua katika mambo yangu. Sasa nataka nifanyie mambo ili tuweze kwenda sawa. Kisha nichoshe na mambo, mimi nataka tumuondoe.
Unataka umtoe kivipi?
Yaani kama kuna uwezekano fresh tu, yani muondoe duniani asionekane, maana ndo kikwazo kwangu kwa mali zangu. Kwa sababu mzee alishatuachia mali na yeye alikuwa bi mdogo pale sana, alikuwa kikwazo, yani mimi mali zangu sipendi kuzitumia za mali za mzee vizuri. Umeona?
Sawa. Ila je, umekaa umefikiria zaidi ambacho umekiwazia mpaka unataka kumpoteza mtu? Je, utakuwa na kifua?
Fresh tu mbona? Ni kifua ninacho.
Simaanishi kifua chako ambacho unabebea matofali wala unabebea miti nyumbani. Ninachomaanisha mimi, kifua ambacho utabebea matatizo na vitu vyote ambavyo vitajitokeza kwa sasa. Je, utakuwa na kifua hicho?
Mimi ndo Tindo. Sijawahi kushindwa hata kidogo.
Sawa. Ila tambua kwamba jambo ambalo litafanyika hapa sitolifanya mimi. Kumbuka kuna watu wakubwa ambao wataifanya.
Sawa.
Je, watakapomaliza swala lako unawaahidi kitu gani?
Wakajipangia tu wenyewe au?
Kama kujifunga jifunge mwenyewe.
Mimi nitatoa 150,000.
Sawa. Ila tambua ahadi uliyoiweka inapaswa itimie kwa wakati. Ina maana jambo lako likitimia tu unapaswa ufikishe haki ya watu kutokana na maamuzi ambayo unataka kuyafanya.
Hiyo mbona fresh tu mzee wangu, haina shida yani.
Weka neno lako.
Aondoke hapa duniani.
Kijana, mimi napeleka.
Peleka.
Nitajie majina yake matatu.
Anaitwa Aisha Mhonda Mohamed.
Sasa nisikilize. Tena nisikilize kwa makini sana. Shika. Naomba tia hicho kisu. Pinda magoti.
Naomba nifanikiwe majambo yangu yote ninayotaka. Maana ni kikwazo kikubwa sana kwenye mali zangu.
Sasa nisikilize. Kitu chochote ambacho kitatokezea kwa sasa inapaswa utende kama kilivyo. Chochote ambacho utakiona fanya kama ambavyo utaambiwa.
Sawa sawa.
Ule ujasiri wako na kifua chako unapaswa kuonyesha hapa sasa. Tumeshapitisha na nilikuuliza zaidi ya mara tatu.
Sawa.
Naomba simama. Sasa nisikilize kwa makini. Hicho kisu chako naomba uchome katika sehemu yangu ya tumbo. Chochote ambacho utakiona usiogope. Sawa?
Sawa.
Kama ulivyosema kama una kifua, basi onyesha ujasiri wako kwa sasa. Ndio jambo lako litakufanikiwa kwa haraka.
Sawa.
Huo ndio ujasiri. Umefanikisha kila kitu.
Mama. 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 Tatizo nini? Mama. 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 Mama.
Hisia ni joto, hisia baridi, hisia changamoto toka enzi za bibi, hisia ipo.
Yaani sweetheart, kumbe bado ni mzembe sana. Eh? Kwa jinsi ulivyo na sifa zako huko mtaani watu wote wanakuogopa. Lakini kila kukicha unakuja kunilalamikia hapa kuhusu mdogo wako. Eh?
Mama, naona sasa unavuka mipaka.
Tindo, wewe ni mzembe.
Alafu nisikize nikwambie. Huu ulikuwa ni ushauri tu. Kama unaleta mpanga hizo fresh.
No babe, sio kama mimi hapa navuka mipaka. Eh? Lakini Tindo, nishakukutanisha hadi na mganga wangu, sasa mimi nifanyaje? Eh? Kama unahisi mdogo wako anakusumbua, eh? Kwa nini usimpunguze?
Tangu yule mama alikuwa sio ndugu yangu, ndio maana alikuwa rahisi. Lakini mdogo ni ndugu yangu kabisa.
Lakini kwambie Tindo, Kumpunguza mtu kwa aina nyingi. Kama wewe unahisi bado unampenda mdogo wako, kama unahisi bado unampenda ndugu yako, unaweza toka mfyatua akili. Yule mganga wangu mimi hakuna kitu anashindwa, nakwambia.
Inaniumiza hisia.
Unajua brother, Mwenyezi Mungu aliumba kifo kwa sababu moja muhimu sana. Kwanza aliumba kifo ili tuweze kuwa tunajua kwamba yapo maisha mengine baada ya haya, na tuheshimu kwamba yupo, kwa maana tunajua kabisa kuna mahali tunakwenda. Lakini pia ameumba kifo ili tujue kabisa kwamba haya mambo yote ambayo tumeyakuta hapa duniani, starehe na vitu vingine vyote vinapita tu, vya kupita tu. Kwa hiyo naona ingekuwa ni vizuri sana tukaishi katika misingi ya Mwenyezi Mungu, ili mradi hata wapendwa wetu ambao wametangulia mbele za haki wao wanafurahia kuona kwamba watu ambao tumewaacha au watoto wetu ambao tumewaacha wanaishi katika misingi mizuri ya kutufurahisha.
Kweli mdogo wangu, yaani katika vitu ulivyoongea leo umeongea vitu kikubwa sana na vitu vya maana. Kweli inatupasa tubadilike, kwa sababu maisha tunayoishi wala si hayampendezi mtu yeyote. Tunaishi kama sio ndugu, mdogo wangu, na wakati sisi watoto wa mtu mmoja. Mimi mwenyewe nafikiria sana nifanye nini, lakini bange ni tamu, lakini haina maana yoyote.
Sasa mimi nafurahi kama na wewe umeliona hilo. Unajua, naamini kabisa kwamba tukiishi hivi tutakuwa na amani sana. Unajua binadamu tunakoseana. Binadamu tunakoseana, lakini kikubwa tu ni kujishape tuishi katika misingi ya Mwenyezi Mungu kabisa.
Poa mdogo wangu. Peace sana mwanangu.
Peace Da.
Au sio mdogo wangu? Fresh.
Kizazi sana.
Au sio?
Amani sana. Yaani mimi nitafurahi sana kama tutaishi katika misingi kama hii hapa yani.
Sasa mdogo wangu, unajua nini, mimi kuna mazingira yananisumbua. Hebu nitoe hata 100 basi.
100?
Hisia, hisia, hisia. Aya, zilipotengwa mbingu katikati zikatengwa hisia ya. Hisia ndo leta furaha, hisia ndo leta mazuri, hisia ndo leta tabasamu tulivu ndani ya moyo. Ila hisia ndo leta majanga, hisia ndo leta karaha, hisia ndo leta maafa ndani ya jamii. Na tafakari hisia ya. Zinanitesa hisia mama mama, ah. Na tafakari hisia inaniumiza hisia mama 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 yeah. Hisia ni mwanga, hisia giza, hisia amani, hisia vita, hisia ni macho, hisia upofu yeah. Hisia ni joto, hisia baridi, hisia changamoto toka enzi za bibi, hisia ipo popote.